inayotaka kuwatawala. Sawa? Turudi kwenye mfano mwepesi sana wa wazazi. Wazazi ambao umesema kwamba na sio umesema, huo ndio uhalisia uliopo kwamba wenyewe ndio wanashiriki kulea watoto na kutengeneza kizazi cha leo na cha kesho cha Watanzania. Lakini hao wazazi ndo wao wakina mimi na wewe ambao tumepitishwa kwenye aina ya elimu tulionao nayo, tukakuzwa vile tulivyo, tukawa victims wa coercive instruments za state, jeshi la polisi, mahakama, na gatekeepers vingine vyote ambavyo vinatutengeneza tuwe na aina fulani ya watu. Tukisha kuwa hivyo, sisi ndio tunaofanya kazi ya kulea Watanzania wa kesho. For that reason tuna reproduce ile aina ya watu ambao state inawataka. So yes, sisi tuna role tuna play kama wazazi, sawa, mmoja mmoja, lakini pia ni lazima tukumbuke ile role inayochezwa na state ambayo pengine ndo role kubwa kuliko sisi. Chukulia mfano maisha halisi tulionayo sasa hivi, sawa? Mzazi wa Tanzania anakaa na mtoto wake siku gani? Mzazi wa Tanzania ni hustler, anapambana asubuhi mpaka jioni, ni dereva wa daladala, ni kondakta wa daladala, sawa? Anachoropoka nyumbani saa 11 asubuhi au saa 10 asubuhi, sawa, kabla watoto hawajaamka. Anarudi nyumbani saa 7 za usiku kabla watoto wakiwa wameshalala. Kuna uwezekano wiki nzima mtoto asimuone babake kabisa, sawa, kwa sababu mzazi yuko na hustle za maisha 24/7. Lakini wakati huo huo state ndiyo imegeuka kuwa mlezi wa watoto wa Tanzania. Sasa hivi tunavyozungumza tuna wanafunzi milioni 15 kwenye shule zetu zote Tanzania pamoja na vyuo. Milioni shule zetu kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Sawa, eh? Wapo milioni 15. Primary wako milioni 12, alafu sekondari wako karibu zaidi ya milioni 3. Sawa? Now, hao watoto wanachukuliwa na state kuanzia asubuhi saa 12, saa 11. State anakaa naye kwenye incubators anazoziita shule, alafu anakurudishia jioni saa 12. Sawa? Anakaa na mzazi pale dakika 2 3, kama ni mama masaa mawili matatu ameenda kulala. Sawa? Hana nafasi, mzazi hana nafasi ya kucheza hiyo role uliyosema ya kumold huyu mtoto ili awe active civil participants, bila kusahau kwamba yeye mzazi na yeye aliandaliwa kuwa wa aina fulani. Kwa hiyo state inamtengeneza mtoto afu akiwa kule shule kuna kengele, kuna masomo, kuna aina ya kuyasoma, kuna kisub government cha wanafunzi kinachowatrain watoto kubehave kwa namna fulani na kadhalika. Kwa hiyo unakuta baada ya miaka 15 ya kuwa kwenye hizi taasisi za elimu ambazo ni incubator za state, mtoto anarudi mtaani vile alivyotengenezwa na anaanza kubehave vile vile anavyotengenezwa. Anakuwa vile amekuwa possessed na pepo fulani, alafu lile pepo ndo linamuendesha, lina determine tabia zake, mienendo yake, fikra zake, namna anavyotafakari mambo, namna anavyowaza, namna anavyotafuta taarifa na kadhalika. Kwa hiyo unakuta tayari state imetengeneza aina ya watu ambao inataka kuwatawala. Kuna hichi kitabu kizuri sana kimeandikwa na jamaa mmoja anaitwa Michael Apple. Alikuwa anafundisha chuo kikuu cha Wisconsin Madison, kinaitwa Education in Power. Pata nafasi, jaribu kukitafuta. Ni kitabu kizuri sana, kinaeleza namna state zinavyofanya kazi.
Au jamaa wana soft copy ya hicho kitabu?
Eh?
Wana soft copy ya hicho kitabu?
Ni kitabu cha zamani sana, nadhani ni cha mwaka 1982. Nadhani kitakuwepo soft copy. Jaribu kuiangalia JSTOR au somewhere online. Wewe PDF inaweza kikawepo. Ni cha zamani sana, ila ni kitabu kizuri sana, kimeeleza power ya state na namna kinavyofanya kutengeneza watu wa taifa la kesho, state inavyo possess vichwa vya Watanzania wa leo na kuwafanya wa behave katika namna fulani. Alafu wakisha mrelease huyu Mtanzania kuja mtaani, anakutana na Mwamposa amekaa pale anamsubiri. Wakati huo wanakutana kina Diamond Platnumz wanamsubiri. Wakati huo wanakutana na Simba na Yanga zimekaa pale zinamsubiri. Wakati huo wamekutana sijui na comedians gani wamekaa wanamsubiri. Wakati huo wamekutana na media kama za Wasafi, Clouds. Hapo. Kwa hiyo unakuta huyu mtu tayari ametekwa from akiwa yani tangia akiwa kinda ametekwa, alafu akakuzwa katika mazingira ya aina hiyo. Kwa hiyo dakika ya mwisho akisimama na kupiga makofi na kusema ndio mzee, sio kwa sababu amechagua kuwa hivyo, au sio kwa sababu labda mzazi wake alikosea sana kumlea. Hapana, unakuta ni mazingira tu ambayo yamemtengeneza akawa vile alivyo. Lakini hichi kitu kinakosekana kwa watoto wa watu wa tabaka la kati na tabaka la juu ambao wako wachache sana. Tabaka la juu wanaandaliwa kuwa watawala, kwa hiyo wanatengenezwa kuwa na behavior za mtawala, ikiwemo namna ya kuhoji na yapi ya kuyahoji. Ndio maana ikitokea spillover, kwamba imetokea huyu mtoto hajafanikiwa kupata kama ambavyo mzazi wake alikuwa anatarajia, au hajafanikiwa kuenda chochoro zile zile ambazo mzazi wake alikuwa anatarajia, anakuwa spillover na kugeuka kuja kuwa mpiga kelele wao wengi. Ndio tulivyokuwa tunaona kwa mtu kama kwa mfano kama Freeman Mbowe. Freeman Mbowe hakukulia katika familia za kwetu sisi. No, alikuwa ni familia well off. Babake alikuwa rafiki mzuri wa Nyerere, alikuwa na privilege nyingi. Sawa, lakini kutokana na spillover effect tukampata yeye, ambao ingawa bahati mbaya baadaye sana alikuja kutekwa naye na kurudishwa kule kule. Kwa hiyo kuna role kubwa sana ambayo state ina play katika kumold aina ya wananchi ambao inawataka. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba wazazi tuna role ya kuplay, but at the same time tunahitaji pia kuintervene hii power ambayo state inayo. Ndio maana tunahitaji kupiga kelele sana kudai mazingira halisi ya elimu, sawa? Mazingira ambayo ni yaani ni mazingira ambayo yanaweza kulea taifa la kesho, mazingira ambayo yanaweza katengeneza yakaimpart uwezo wa watu kufikiri, kuchakata na kuwa active civil participants na sio spectators tu ambao wanasimama pembeni na kupiga makofi aina hiyo. Kwa hiyo wale wachache ambao wamepata privilege ya kuyaona haya mambo na kuweza kuyatafsiri wanahitaji sana sana kupiga kelele, kwa sababu bila hivyo tumeiachia state free ride kutengeneza watu wa hovyo, na leo tunalalamika kwa sababu ya hii ya product ambayo tumeletewa. Nakumbuka Mwalimu Nyerere aliwahi kusimama kwenye media akaomba radhi, akasema kwamba halikuwa lengo lake kutengeneza watu wa hovyo, watu waoga, watu wasiokuwa na uwezo wa kudai. Alisema halikuwa lengo lake hilo, na huo ndio uhalisia, bahati mbaya. Kwa hiyo ni lazima tuwe radical katika kudai mabadiliko, kudai aina ya elimu ambayo itaweza kweli kutengeneza Watanzania wenye uwezo wa kusimama na kuitambua nchi yao na kushiriki katika kushape kesho ya nchi yao, na sio tu watazamaji ambao wanasimama pembeni na kupiga makofi na kusema Mungu amemshusha huyu, Mungu amemshusha huyu, Mungu amemshusha huyu.
Yaani umeongea vizuri sana brother. Yaani ningekuwa nina sehemu ya kupiga makofi ningepiga makofi. Na umenifanya nikakumbuka kitu kimoja kwamba wakati umeelezea hiyo incubation ya serikali inavyofanyika, nikapata swali brainstorm moja kwamba serikali ina incubate hawa watoto wanafunzi vijana zaidi ya millions of millions, alafu mwisho wa siku inakuja inawaacha inawabwaga mtaani. What are they expecting kwamba hawa watu waende wapi? Yani what their mind, unajua nini wanachofikiria kwenye kichwa chao. Anyway, hiyo imekuja kama brainstorming ya kufikiria, ingawaje sitaki sana kujua wanafikiria nini, lakini kuna kitu pia
Niliwahi, nadhani nilijibu ile haraka haraka sana. Niliwahi kuwa na tabia ya kuengage kwenye mijadala sana na aliye ambaye sasa hivi ni waziri wa mipango, Profesa Kitila Mkumbo. Tulikuwa tunapiga stori nyingi sana mtandaoni, sawa eh? Na siku moja nilimuuliza Profesa Kitila Mkumbo kama huwa wanatafakari economic wastage wanayoifanya kwenye elimu ya Tanzania, kwa sababu tunatumia a lot of money kuzalisha useless people ambao hatuwahitaji kwenye uchumi, hatuwahitaji kwenye soko la ajira, hatuwahitaji kwenye kitu chochote kile, lakini tunawatengeneza tu wazagae mtaani.
Ndio nawekeza kwenye elimu alafu
Nilimwambia profesa, ingekuwa na tija sana, ingekuwa na tija sana kama taifa lingekuwa linazalisha watu milioni 5 wenye uwezo kuliko kugharamia milioni 15 wa hovyo. Kwa bahati mbaya ndio.
Na kitu kingine pengine niulize swali lingine ambalo tunaweza tukali brainstorm. Nilipanda kwa sababu ya swali moja kwamba nani atutoe hapa, na pengine na mimi nitengeneze swali lingine, tutoke hapa lini? Tutoke hapa lini? Tutoke kwenye hii situation lini? Sasa hii sikuulizi Bwana Onesmo Mushi, ila namuuliza anayesikia hii sauti ndani ya moyo wake, tutoke hapa lini?
Okay. Nimewakubalia baadhi ya watu hapo, tuone kama wataingia. Anyway, tutoke hapa lini? Hili ni swali moja zuri sana kwamba tunatoka lini. Mimi nadhani kutoka kwetu hapa tulipo kwenda sehemu nyingine kutategemea uharaka wetu wa kushinikiza mabadiliko. Sawa, eh? Kwa sababu tupo katika trap kwa sasa hivi. Sawa, eh? Tupo katika economic trap. Economic trap ambayo inarudufisha mengine ya hovyo mengi sana ambayo hawezi kwenda. Na hii economic trap bahati mbaya inakuwa compounded na leadership trap. Tupo katika trap ambayo tuna watu kwenye nafasi za maamuzi ambao hawapaswi kuwa katika nafasi za maamuzi. Tuna mifumo inayosimamia watu waliopo kwenye nafasi za maamuzi ambayo haina uwezo wa kusimamia hawa watu. Kwa hiyo tuko katika mazingira ambayo tuna nchi ambayo ni banana republic, ni nchi ya familia. Sawa, nchi ambayo walioko madarakani hawana shinikizo lolote la kufanya katika namna fulani ya tofauti. Hawana. Hakuna presha yoyote kutoka nje inaowasukuma hao watu kusema kwamba tutengeneze aina fulani, sawa, ya sera, ya strategies, ya schemes, ya kila kitu ambayo itatutoa hapa tulipo na kutupeleka sehemu fulani. But matokeo ni kwamba tumetengeneza aina fulani ya nchi ambayo watu wanafanya kidogo tu, sawa, ili waweze kuendelea kuwepo pale. Si unaelewa, eh? Yaani tumetengeneza aina fulani ya serikali ambayo ya watu wanaofanya bare minimum enough to survive, kwamba hawa watu tuendelee kuwa nao. Yaani wakiwa madarakani wanawaza hivi kwamba okay, sasa hivi tuna huyu punda, huyu punda tunahitaji kumtumikisha kila kitu, alime ili shamba, apalilie, ahakikishe shamba lina yield na kadhalika. Lakini hata hivyo hatupaswi kumuua huyu punda. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba huyu punda anapata chakula kidogo tu cha kumwezesha kula na kusurvive ili aendelee kufanya mambo huku sisi tukiendelea kuishi maisha bora. Hakuna nia yoyote ya dhati ya kumbadilisha huyu punda awe na maisha bora zaidi. Ndio tatizo tulilonalo. Ukiangalia nchi nyingi za wenzetu zilizopiga hatua, again nitakuwa na reference kila siku, China, Singapore, India, utaona kwamba wenzetu walipata, sijui niite bahati, walipata bahati ya kuwa na watu wenye hasira na kiu ya mabadiliko. Ukiangalia mzee kama yule kiongozi wa Singapore, Lee Kuan Yew, alikuwa ni mtu, kuna siku Lee Kuan Yew alilia machozi akiifikiria Singapore, na unaiona katika matendo yake. Of course kuna mengine mengi tunaweza kuyazungumza ya dictatorial regime na oppression na nini, lakini kuna kiu fulani ambao viongozi wanaiongea kwenye mdomo yao, unasikia, unatamani, unasema kwamba I wish tungekuwa na kiongozi wa aina hii. Leo Traore sio democratic, sawa, wamepindua serikali, wame take over, lakini unaona wananchi wanamuunga mkono, wanatamani kumshikilia na kusema kwamba tulimkosa huyu jamaa kwa muda mrefu sana, huyu ndo Sankara wetu wa sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu anatengeneza promise fulani ya tofauti. Unajua katika uhalisia issue sio demokrasia. Issue ni kwamba tunataka mfumo ambao unaweza kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo kama una mfumo ambao ni wa kikomunisti kwa mfano, lakini una uwezo wa kubadilisha maisha ya watu, watu watausupport ule mfumo, kwa sababu at the end of the day watu wanataka maisha mazuri. Sio kwamba hamna mtu anataka kusema kwamba mimi nipige kura lakini sina chakula ndani. No, hilo sio lengo la msingi. Lengo la msingi ni kwamba unahitaji mfumo ambao utabadilisha maisha ya watu, na yeyote mwenye akili ya kutengeneza mfumo wa aina hiyo kama tulivyoona kule China na kuusimamia na kuhakikisha kwamba maisha ya watu yanabadilika, hautasikia mass ikilalamika ikisema kwamba nataka kupiga kura. No, mass itaunga mkono kwa sababu inaona kwamba oh, hii approach iliyopo sasa hivi ndio approach ambayo inabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo tukirudi kwenye ile swala kwamba ni lini tunatoka hapa, I think tunahitaji nguvu ya ziada ya kushinikiza mabadiliko, kwa sababu hatutaweza kutoka hapa bila leadership. Ni lazima tuwe na leadership, na ili tuweze kuwa na leadership ambayo ni functional, ni lazima tuwe na umma wenye uwezo wa kudemand, wenye uwezo wa kudemand utendaji uliotukuka. Bila kuwa na leadership aina hiyo, ndugu yangu, tutachelewa sana.
I say Onesmo, brother Mushi, umeongea kitu cha msingi. I'm sorry nimekuinterrupt, lakini umeongea kitu cha msingi.
No, karibu endelea.
Umezungumzia ishu ya hapa tulipo kutoka, tunahitaji leadership, tunahitaji uongozi. Ni kitu cha msingi. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo, au turudi nyuma. Turudi nyuma kuanzia maandamano ya tarehe 25 ambayo yalifanywa na Watanzania. Maandamano ya tarehe 25, kati ya maandamano yote yaliyofanyika hapa, ya tarehe 25 naweza kusema yalifaulu kuliko mengine yote, na Watanzania wote tunaweza tukakubali hicho kitu. Na katika yale maandamano yalikuwa tofauti, tofauti iliyokuwepo kubwa kati ya yale maandamano ya tarehe 25 na maandamano mengine ni pamoja na uongozi.
Trust me. Ngoja tuchambue uongozi kivipi. Tarehe 25 watu wengi walikuwa wanapokea moderation au walikuwa wanapokea direction kutoka Instagram, kutoka kwa Mange Kimambi ambaye alikuwa anaorganize. Sikatai wapo wanaharakati wengi au wapo watu wengi ambao walikuwa wanapaza sauti na kuorganize kwa nafasi zao, lakini wengi walikuwa wanafuata influence ya Mange, kwamba at least Mange alikuwa akisema kitu ilikuwa ni kama final say, kwamba pengine wengine wanaweza wakasema tarehe 24, lakini tarehe 25 atakayotoa Mange watu ndio walikuwa wanaisikiliza. Impact yake au effect yake tulikuja kuiona kwenye maandamano ya tarehe 9. Tarehe 9 kulikuwa hakuna leadership, kulikuwa hakuna uongozi ambao uko thabiti, kwa sababu tayari Mange alikuwa hayupo Instagram, alikuwa ameshakuwa blocked. Lakini ukienda pia mengine aliyofuata hata ya jana pia ilikuwa ni the same. So kuna kitu ambacho nimekiona na kuna siku moja tulishai kudiscuss kwenye Clubhouse kwamba pamoja na vitu vyote, lakini maandamano yalikuwa yafanikiwe kwa kiasi kikubwa endapo tu tungekuwa tuna uongozi, na uongozi ungeanzia kwa wale wanaharakati. Sikatai issue ya organization ya maandamano hivyo, lakini ilitakiwa wale watu wanao organize kwenye hizi platform kama TikTok, Instagram, Telegram, Twitter, kwenye platform zote wakae chini wajadiliane, au wawe na group, alafu wachague kiongozi, wawe na uongozi, wawe wana kauli moja, wawe wanakuja na kauli moja. Ingesaidia kuweka watu kwenye uniformity. Hicho kitu ndicho kilichokosekana. Watu wengi hawakuwekwa kwenye uniformity. Uniformity huwezi kucontrol watu wengi, especially kwenye coverage ya Tanzania ambayo haina network, haina access ya digital. Huwezi kuimobilize kama hauna leadership ambayo iko very firm. That's reality. Unless otherwise una leadership tool kama application au software ambayo unaweza ukaitumia, na hiyo ni kwa nchi ambazo ni zipo digitized kama Marekani na nchi nyingine ambazo ziko well advanced kwenye AI na technology, lakini sio kwa Tanzania, kwa sababu watu wengi hawana hizo digital platform na hawana hizo access, na pia hata kutumia ni changamoto, kwa sababu pengine ya lugha kwenye hizo tools. Kwa hiyo moderation ambayo ilikuwa ni nzuri ilikuwa ni kuweka wale watu wote ambao wana platform, wana zile influence, wana masculinity kwenye political arena kwa sasa. Wale watu walitakiwa wakae chini, atafutwe mtu mmoja au watu wawili wawe empowered. Wale watu ndio wao wanatumika kama final says. Pengine hiyo ingeweza kutuvusha kwenye nchi ya ahadi. Pengine sasa hivi tungekuwa tunaongea habari nyingine, lakini sasa hivi ndio tunaongea habari ya kutafuta nguvu nyingine kutoka nje ije tu influence. Sijajua, lakini mimi from my point of view ninaona kama hii ya uongozi, hata haya maandamano, kwa sababu maandamano watu sasa hivi ni kama ni option ya mwisho, kwa sababu tumejaribu njia nyingine zote, tumeandika barua, tumeappeal, tumekwenda mahakamani, tume raise sauti, tumetumia platform kama NGO, tumetumia taasisi za serikali, tumetumia taasisi za dini, tumezungumza kwenye mashule, kwenye jamii, tumezungumza, tumeongea na viongozi, hawajataka kubadilisha for so long. Tumeongea, watu wameanza kupambania katiba kuanzia kina Jaji Nyalali ways miaka 90 mpaka leo 2025, watu wamekufa, wengine wamezeeka, vizazi vingine, still tunapambania kitu kile kile siku hadi siku. Je, ni lini tunatoka hapa? Lini tunatoka hapa? Yaani hiyo itakuwa ni swali langu kwa kila mtu, ni lini tunatoka hapa? Yaani hiyo swali inaniumiza sana.
Sami, nitakupa mfano mmoja mzuri sana kabla sijajenga hoja yangu, which is ni hoja ya kujaribu kujibu hicho ambacho umekisema sasa hivi. Kijijini kwetu kuliwahi kuwa na shida kubwa sana ya vijana kumiliki mashamba. Sawa eh? Tuna mashamba mengi sana ya NAFCO, lakini yale mashamba yalikuwa yamehodhiwa na wachache wachache ambao walipata nafasi ya kufanya kazi NAFCO, lakini pia wachache wenye uwezo na wengine walikuwa hawaishi kabisa maeneo ya kijijini kwetu. Kwa hiyo wanatoka tu huko mjini huko, kwa sababu wenyewe wana mapesa yao mengi, wanakuja wanajimilikisha yale mashamba ya NAFCO kwa maheka na maheka, alafu baada ya hapo wao ndo wanawakodishia nyinyi wananchi. Kwa Wenyewe mnabidi mlipie. Kipindi kile ilikuwa hekari moja ni shilingi 10,000 kama sikosei, na 10,000 ni pesa nyingi sana kwa wanakijiji, haswa vijana ambao kazi zao nyingi za kujenerate pesa ni kwenda kupakia magunia ya viazi na kuyaweka kwenye magari. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni tabu sana. Kile kitu kiliwaumiza sana vijana kwa muda mrefu sana sana. Tukakizungumza sana, baadhi yetu tulikuwa tunapigishana story kuhusu ile kitu, kwa nini, nini kinachosababisha yale na kadhalika. Tukaongea sana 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 sana. Siku moja from nowhere tulikutana vijana uwanjani pale kijijini. Ilikuwa ni jioni. Nakumbuka mimi nilikuwa niko mwaka wa kwanza chuo, ndo nimerudi nyumbani likizo, na nilikuwa tayari nina experience ya maandamano na mabomu na namna ya kukimbia ukiwa umebeba kopo la maji. Umeona? Kwa hiyo tukawa tumekusanyika pale uwanjani kijijini, tukaanza kupiga stori za nini, nini cha kufanya tuweze kutoka pale. Tukasema kwamba ni lazima tusimame, tushinikize mabadiliko. Tutatumia njia gani kushinikiza mabadiliko? Again, ni jambo ambalo halikuwahi kufanyika kabla, lilitokea tu siku ile. Ukiniuliza mimi genealogy ya lile jambo ni ipi, kwa kweli siwezi kujibu, ila nakumbuka lilitokea tu, tukajikuta tumekusanyika. Sijui ni muujiza gani ulitokea, ile habari ilisambaa kwenye vijiji vyote vya ile kata, vijana kila mahali wakakutana na kuzungumza jambo lile lile. Tukapanga kwamba kesho yake asubuhi saa 11 asubuhi wote tutoke tuvamie mashamba ya NAFCO, kila mtu ajikatie eneo lake, kila mtu ajikatie saizi yake ya heka 2, kwamba hili ni eneo langu, bila kujali ili eneo linamilikiwa na nani. I say, vijana walitoka kwa maelfu, hakuna mtu alielewa wametoka wapi, kwa namna gani, wamesukumwa na nini, wamehamasishwa na nani. Walitoka kwa maelfu na maelfu na maelfu, kila mmoja akaingia kwenye shamba la NAFCO kujikatia kipande chake. Ile siku ilikuwa siku ya mapambano kati ya vijana kijijini na polisi. Movement ilienda mpaka usiku, ikabidi polisi waombe msaada kutoka kwa polisi wengine kutoka sehemu nyingine waje pale kijijini. Kwa hiyo pakawa na rapsha fulani ya ajabu sana, lakini kile kitu kikapelekea fikra mpya za namna ya kugawanya mashamba ya NAFCO na kuhakikisha kwamba kila mtu ana nafasi. Sio kila kijana alipewa kipande, lakini kulianza kuja utaratibu mpya. So nataka kusemaje? Nataka kusema kwamba wakati mwingine wala issue sio leadership, haswa katika suala la umma kuchukua hatua. Wakati mwingine inakuwa hata sio leadership, na tuna mfano mzuri sana. Mbowe mwaka jana aliitisha maandamano ya Chadema na alifikia mahali akatoka, lakini alijikuta peke yake, hakuna mtu yeyote alitoka kuambatana naye. Alikuwa na leadership. Mbowe alikuwa ni kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani Chadema, na alikuwa ana population kubwa nyuma yake, lakini ile population haikutoka japo palikuwa na leadership. And tarehe 29 mwezi wa 10 watu wametoka kwa hamasa ya mtandao ambayo imefanywa sana na Mange. Sawa? Again, unaweza kusema kwamba hapakuwa na leadership kwa namna hiyo. Mange alikuwa anafanya hamasa, Mange hakuwa anatoa leadership. Sawa? Kwa maana halisi ya leadership. Lakini bado watu walitoka. So wakati mwingine mchawi ni uelewa, utambuzi kwamba tunanyonywa na watu fulani. Mimi naamini kabisa watu wakipata hii awareness, wakapata nafasi ya kutoa matongotongo kwenye macho yao na kuuona uhalisia ambao tayari unajipresent mbele ya macho yao kila siku, tutahitaji nguvu ndogo sana, tutahitaji kacheche kadogo sana kulipua kila kitu. Sawa? Na lengo sio kulipua kila kitu. Hapana, ninachosema hapa sio kwamba simaanishi kwamba atatoka mtu fulani aseme nendeni mkavamie. Hapana. Atatoka tu mtu mmoja anasema kwamba kesho tunatoka kuandamana. And then from nowhere utashangaa watu wamejaa barabarani kuandamana. Sio kwa sababu ya leadership, hapana, ila kwa sababu tayari kuna common experience inayounganisha watu pamoja. Na hao watu wanajua kabisa hapa tunatoka kwa ajili ya future yetu. So yes, leadership ni very important, lakini wakati mwingine kwa umma Mambo waga yanaibuka organically to from nowhere. And I think Tanzania tarehe 29 tuliona kitu cha aina hiyo, na mimi naamini kabisa 29 ulikuwa ni mfano tu, ulituonyesha kwamba watu wana vitu wamevishikilia huku rohoni na wamefikia hatua ambayo hawaogopi tena. Tusipokuwa makini, I think ni swala la muda tu, ni swala la muda. Mimi sifahamu ni lini, lakini ni swala la muda tu kwa mtazamo wangu.
Unajua mimi ninaamini ni swala la muda na ninaamini baada ya muda haya yote yatakuwa kama historia, yani ya CCM na nini yatakuwa kama historia, lakini kama kuna kitu ninachokiogopa, kama kuna kitu ninachokiogopa pia ni huo muda. Kwa nini? Kwa sababu kama mabadiliko yatatokea baada ya muda, brother, ninaweza kukuguarantee leo, siku hayo mabadiliko yakipatikana ndani ya Tanzania, haijalishi ni miaka mingapi, na kwa pia tutakuwa na kizazi cha utofauti na chenye ambacho kipo emotionless, emotionless, trust me, emotionless. Tutakuwa na vijana na taifa ambalo la watu ambao ni mabandidu, like serious, hawana feeling yoyote, trust me, they don't have a fear of losing anything, and that's my worry.
Unajua Sam, unajua Sam, mimi sidhani kwamba hata hilo kwamba ni swala la kufikiria kwamba itakuwa ni miaka fulani mingi ijayo. Hapana, nadhani huo ndio uhalisia ambao unaendelea sasa hivi, ndio uhalisia ambao tupo nao. Tupo na kundi kubwa sana la vijana mtaani sasa hivi ambao hawana kitu chochote cha kufanya, kundi kubwa sana. Kwa hiyo tayari tuna lile kundi ambalo liko pale, na hili kundi halina cha kupoteza. Again, wao jamaa waliopo kwenye madaraka wasipokuwa makini, hii ni sawa na petroli wamejifungia nao ndani, muda wowote italipuka, kwa sababu hawa vijana ambao wako kwa mamilioni mtaani sasa hivi wana familia wanatakiwa walee, wana watoto wanatakiwa wawalishe, sawa, wana ndugu wanatakiwa wawasapoti, alafu wenyewe ndo wamegeuka kuwa dependents. Kwa hiyo yani by default tayari tuna kundi ambalo lina uwezo wa kulipuka, ni kundi fulani ambalo ni very fragile. Tukifanya masiara muda, yani ili kundi wala sio swala la kuwaza kwamba miaka mingi ijayo itatokea kitu fulani. Hapana, tuna kundi ambalo sasa hivi na tarehe 29 limetuonyesha kwamba I say sisi ni watofauti, na mimi nadhani wameonyesha mfano. Hawa jamaa wasipokuwa makini, wakiendelea na hizi siasa za kiini macho kwenye fikra za walalahoi, siasa za kuuziana porojo ambao hazina kichwa wala miguu, nadhani hata kauli ya kusema ni swala la muda tu ni kama vile ni delusional kwa kiasi fulani, kwa sababu ni kama vile tupo kwenye huo muda.
Delusion,
Unajua kuna movie fulani inaitwa, niliwahi kuiangalia, inaitwa Landmine, sawa eh? Yaani jamaa amesimama juu ya bomu, yaani muda wote bomu linalipuka, ngoma akinyanyua mguu tu analo.
ehe,
Kwa hiyo tupo katika mazingira ya aina hiyo, kwa sababu ukiangalia ndio uhalisia uliopo. Ngoja nikwambie kitu, sawa?
Kunakuwa na watu ambao wana liwalo na liwe.
Sasa hivi tuna population ya asilimia 75 ambao ni vijana, sawa eh? Ambao kwa siku moja niliwahi kutoa takwimu nikasema ni milioni 3.5 tu ambao wameajiriwa kwenye sekta rasmi. Wengi wapo kwenye kilimo, kilimo ambacho ni very unproductive, sawa. Wengi wamejaa huko, hawana pesa kuendesha maisha, hawana chochote wanachoweza kufanya, wanaishi kwenye umaskini wa hali ya juu, alafu wapo kwenye age ya mitandao ambayo inawaonyesha utajiri wa ajabu ambao viongozi wao wanauishi. Hawa vijana sidhani kama wataweza kuvumilia muda mrefu, yaani sidhani hata kidogo, kwa vile walivyo sasa hivi sidhani. Kwa hiyo tupo katika hali ambayo yani swala la umma kusimama na kudai mabadiliko ni inevitable, wala sio swala linalohitaji tena leadership, kwa sababu utatengeneza lawless state kutokana tu na ule uwepo wa watu. Umefikia hatua ambapo watu hawataona tena maana ya kutii sheria na kuheshimu viongozi, ikiwa wanaona kabisa kwamba wana watu ambao hawajali maisha yao, hawajali ustawi wao, watu ambao kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba wamewatelekeza. Yaani hao ni watu ambao sidhani hata kama wanahitaji uongozi.
kusimama. Sidhani. Huu ni mimi ni mtazamo wangu, ila sijui, ngoja tuone.
Kiuhalisia Gen Z hawahitaji uongozi, lakini kwenye hizi harakati process yoyote huwa inahitaji uongozi, na hatuwezi ku ignore kwamba kuna umuhimu wa kuwa na uongozi kwenye hizi harakati, kwa sababu mwisho siku hata ikitokea tumefika hatua nzuri ambayo tunahitaji maridhiano na kupata au kufika hatua ya kuhitaji katiba au serikali ya mpito transition au regime transition government, automatic lazima kuna watu ambao wataturepresent majority, manake hao watu watakuwa na act as leaders. Kwa hiyo uongozi ni kitu ambacho hakiepukiki, jambo la kwanza. Lakini kingine, uongozi pia unatupa spirit au utaweka spirit kwenye jamii ya kuwaweka katika hali ya umoja. Kwa hiyo uongozi ni kitu ambacho hakiepukiki, hatuwezi kukiignore from my point of view. Lakini kingine, kizazi tulichonacho, issue sio kizazi hakihitaji uongozi. Ni kweli kizazi cha Gen Z ni kizazi ambacho kina miemko kuliko kina miemko, lakini pia hakina uvumilivu. Yani kizazi cha sasa hivi ni kizazi ambacho kinataka matokeo. Kama hakuna matokeo, change the plan ASAP, as soon as possible. Hiki ndo kizazi kilichopo kwa sasa. Kwa hiyo kizazi hiki lazima tupate uongozi ambao unajua namna ya kuendana na kizazi hiki. Sio kwamba kizazi hiki hakihitaji uongozi, hapana. Mimi from my point of view, tunahitaji uongozi ambao unajua kuendana na kizazi hiki tulichonacho kwa sasa. Kwa hiyo mimi mawazo yangu ni hayo, lakini kingine kwa sasa hivi tunahitaji kwanza awareness kuanzia kwa watu, kuanzia kwenye family, kama nilivyoelezea mwanzoni, jambo la kwanza. Jambo la pili, kwenye ile ambayo nilisema ni personal responsibility au individual responsibility au uwajibikaji wa mtu mmoja mmoja, nilikuwa ninamaanisha kwa upana kwamba pengine kila mtu akitambua nafasi alionayo kwenye mabadiliko ndani ya taifa, automatic hautasubiri mtu afanye kitu kwa ajili ya taifa. Hautasubiri Habil aandike barua kwenda ICC, hautasubiri Lissu aandike labda kesi au afungue kesi kuhusiana na vitu fulani. Automatic wewe kama wewe utatafuta namna ya kufanyika sehemu ya mabadiliko kwenye hizi harakati. Kivipi? Kwa mfano, ngoja nitoe mfano. Huwa napenda kutoa mfano, lakini huwa napenda kujitolea mimi mifano zaidi. Mimi personally nimesha file kesi nyingi kwenye taasisi nyingi personally as individual, nikiwa nashtaki baadhi ya watu, lakini pia na baadhi ya viongozi na taasisi kama serikali kwenye hizo taasisi ambazo nilikuwa nimeshtaki. So nimefanya hivyo baada ya kujua elimu, kupata elimu na maarifa sahihi ya kuweza kufanya hivyo vitu. So binafsi ninajitolea mfano kama miongoni mwa vijana ambao nilitambua kwamba nina wajibu wa kufanyia kitu Tanzania, kwamba God has created me with a Tanzanian blood so as I can be having a purpose to be a part, kuwa sehemu ya mabadiliko ya maendeleo ndani ya nchi yangu. Kwa hiyo ninaamini Mungu ameniumba au ameniweka Tanzania specific kwa ajili ya kufanyika sema mabadiliko kwenye nchi yangu. So nilisoma na ninasoma, naendelea kusoma na kujifunza taasisi nyinginezo na wapi na nini kinachoweza kufanyika, kwa sababu kama njia zote zinafeli, tusisubirie mtu mmoja au watu waje watufanyie vitu. John F. Kennedy aliwahi kusema kitu kimoja, akasema usiwaze, ni John F. Kennedy kama sikosei, kwamba usiwaze Amerika, usiwaze Marekani itakufanyia nini, ila waza wewe utaifanyia nini Marekani. Ni kauli nyepesi unaweza ukaiona, lakini ni kauli nzito ukiiweka kwenye patriotism angle, yeah, ukiweka kwenye uzalendo, unaifanyia nini nchi yako? Kila mmoja ana nafasi ya kufanya kitu na tuna uwezo wa kufanya kitu. Kwa mfano kwenye 75% of youth according to census ambayo ilitoka 2022, ambayo inasema more than 75% of the population of Tanzania, it has been described as youth. Inatambulika kama ni vijana.
So kama tuna vijana zaidi ya asilimia 75 ndani ya wananchi milioni 60, maanake tuna zaidi ya vijana milioni 35 plus ambao wapo ndani ya taifa, tayari huo ni mtaji. Lakini mimi I'm still wondering serikali hii au huyu mama ambaye tulikuwa tunamuona kama mama ni sehemu ya ukombozi ndani ya familia au ndani ya jamii, mama anaua watoto. I say, mama anaua vijana ambao ni production force ndani ya nchi. Unawaza kiongozi anaua nguvu kazi ndani ya taifa, ushuru wake ataendeshaje nchi kwa ushuru? Atapata wapi revenues kama production force ameipunguza? Yaani unawaza nchi hii ambayo ipo low in advancement of technology alafu inapunguza labor force. Unajua ukifikiria unajiuliza hao watu walioko jikoni kichwani ni akili ni matope. Unajua unajiuliza unasema hawa watu wanafikiria wanachokifanya au wanaenda tu kufanya vitu kwa miemko. Sasa watu wengine wanapoact au wananchi wanapoact emotion, kiongozi sio wa kuact emotion. Kiongozi anatakiwa act wisely kwamba sasa unapiga hesabu, bwana, hawa Gen Z wamezingua, wameharibu, nafanyaje? Je, niwachinje au nikae nao? Kuwachinja haikuwa the best option. Na mimi mpaka na kesho mimi nitaendelea kusimamia ukweli kwamba option waliofanya ilikuwa sio option na inadhihirisha kwamba wale sio viongozi, wale they are not leaders by nature, they are dictators. Wale ni watawala, they are rulers. Rulers don't want anybody to overshine them. That's how rulers they are. Rulers huwa hawataki mtu yeyote awaoutshine kwenye kitu chochote, especially kwenye uongozi au kwenye kitu chochote. Huwa wanaona kama wanawaibia ile political influence au ile influence walionao ndani ya jamii. Kitu kibaya sana. Kiongozi anapotafuta popularity ni kitu kibaya sana. Kiongozi by nature he has or she has to do majukumu yake and then kama ni popularity itakuja kutokana na ufanyaji kazi wake and not otherwise. Watu kutafuta popularity, kutengeneza popularity by force, ndicho hichi tulichokifikisha taifa kwenye uchawa, ndiyo hapa tulipofikisha taifa kwenye kutekana, kulazimisha watu wahubiri au wakiseme kile ambacho wewe unatamani kisikike au kisikie kutoka kwa watu. That's too bad. That's too bad. That's too bad. That's too bad. Inasikitisha sana, inafikirisha sana, inafikirisha sana. Tuna taifa ambalo ni la ovyo sana.
Bwana Thank you, Samir. Bwana unajiita siasa ni maisha, nadhani nimekupa nafasi alafu uka drop, sijajua kwa sababu gani.